بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, na wakaribisheni tena tuendelee na mfululizo wetu wa vipindi hivi tukiwa tunaitazama malengo na ujuzi unaopatikana kijana atakaposoma kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kumbuka mtazamaji wangu ni kuwa vipindi hivi pamoja na kwamba vililengwa silabasi ya sekondari, lakini vinawafaa makundi manne kama tulivyokwisha ainisha awali. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne lakini hawakupata fursa ya kusoma somo la dini, au wale ambao kabisa hawako sekondari, wako majumbani, ni wazazi wanaotaka kujua dini yao kwa muhtasari inazungumzia nini. Lakini kuna wale wengine ambao wanataka kujua tu kwani Uislamu unasimamia mambo gani. Wote hawa watanufaika na hivi vipindi. Japo tunakazania mwanafunzi akimaliza kidato hiki atafaidika juu ya haya, lakini madhumuni yangu makubwa ni kwamba mwanafunzi atakapomaliza masomo haya katika ngazi ya tatu, basi akiyamaliza hayo anatarajiwa kuwa na ujuzi gani? Na leo tunatazama kwa kina juu ya kidato cha tatu. Endelea kuwa nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaleteni mfululizo wa vipindi hivi. Tukiangalia ujuzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa kidato cha tatu, inatarajiwa kwamba mwanafunzi baada ya kumaliza kidato cha tatu aweze kufanya yafuatayo, awe na ujuzi wa mambo yafuatayo. Ujuzi wa kwanza ni kutambua vigezo vya kuonesha kuwa Uislamu ndio dini sahihi. Wengi wamekuwa hawana uwezo wa kujitetea. Ukiwaambia wewe kwa nini ni Muislamu, atasema mimi ni Muislamu kwa sababu baba yangu ni imamu wa msikiti au baba yangu ni sheikh. Lakini ukimwambia wewe Uislamu wako unatokaje, hana mahali popote anapozingatia kwa sababu hajaisoma hiyo dini yenyewe. Muda wa madrasa hakuupata kwa sababu alikuwa anasoma shuleni, na kule shuleni nako kulikuwa kuna kipindi cha dini lakini hakitumiki ipasavyo. Kwa hivyo unakuta wanafunzi wamekosa mafundisho haya. Kwa hiyo hili somo kwa kidato cha tatu kwamba mwanafunzi atakapokuwa anasoma sasa atakuwa na uwezo yeye mwenyewe wa kuweza kuonesha vigezo vya kuwa Uislamu ndio dini sahihi. Pili, ataweza kuthibitisha, atakuwa na ujuzi wa kuweza kuthibitisha nguzo ya kwanza ya imani hadi nguzo ya tano. Pia ataweza kueleza aina za shirki na kina cha uovu wa shirki. Pia atakuwa na ujuzi wa kupambanua falsafa ya nguzo za Uislamu. Pia atakuwa na uwezo wa kutambua haki na uadilifu katika Uislamu. Ujuzi mwingine unaotarajiwa ni kuweza kueleza jinsi Qur'ani ilivyohifadhiwa wakati wa khalifa watatu Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Jambo jingine atakaloweza kuwa na ujuzi nalo ni kuthibitisha kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Atajifunza juu ya hoja mbalimbali ambazo kupitia hoja hizo zitamthibitishia kwamba kwa hakika Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na wala si kitabu kilichotengenezwa na mwanadamu. Jambo jingine, atakuwa na ujuzi wa kutumia mafunzo ya sura zilizoteuliwa. Sura zilizoteuliwa kidato cha kwanza, sura zilizoteuliwa kidato cha pili, sura zilizoteuliwa kidato cha tatu ni tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa atakuwa na ujuzi wa kutumia mafunzo ya sura zilizoteuliwa. Jingine, jambo la tisa, atakuwa na ujuzi wa kutumia mafunzo ya hadithi zilizoteuliwa kwa mafunzo maalum. Na jambo la 10, atakuwa na ujuzi wa kutambua uanzishwaji na uendeshaji wa dola ya Kiislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya ni mambo ambayo mwanafunzi akimaliza kidato cha tatu atakuwa na ujuzi nayo. Lakini malengo ya somo hili kwa kidato cha tatu ni kwamba mwanafunzi anatarajiwa atakapomaliza kidato cha tatu ataweza kubainisha vigezo vya kuonesha kuwa Uislamu ndio dini sahihi. Pia atakuwa na uwezo wa kuelewa nguzo ya kwanza ya imani hadi nguzo ya tano. Pia ataweza kubainisha aina za shirki na kina cha uovu wa shirki. Jambo la nne, ataweza kueleza falsafa ya nguzo za Uislamu, na jingine ataweza kubainisha haki na uadilifu na haki zilizotolewa na Uislamu kwa makundi mbalimbali ya watu katika jamii. Jambo jingine, ataweza mwanafunzi huyu akimaliza kidato cha tatu kubainisha jinsi Qur'ani ilivyonakiliwa upya wakati wa khalifa watatu wa dola ya Kiislamu Uthman bin Affan, lakini vile vile radhiallahu anhu. Lakini vile vile ataweza huyu mwanafunzi kufahamu kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na pia mwanafunzi ataweza kufahamu kuwa mafunzo ya sura zilizotolewa kwa mafunzo maalum, ataweza kuzifafanua hizo. Lakini jambo la tisa, mwanafunzi ataweza kufafanua na kufahamu mafunzo ya hadithi zilizoteuliwa na kwa mafunzo maalum. Na jambo la 10, mwanafunzi ataweza kuelewa uanzishwaji na uendeshaji ya dola ya Kiislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni mambo kwa kidato cha tatu. Hebu tutazame mambo mengine kwa ajili ya kidato cha nne. Ujuzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha nne, akimaliza mwanafunzi anatarajiwa kuwa na ujuzi gani? Ujuzi wa kwanza ni kufafanua nguzo za 4, 5 na 6 za imani ya Kiislamu. Ataweza kuzifafanua nguzo ya 4, ya 5 na ya 6 ya nguzo za Kiislamu. Lakini vile vile ataweza mwanafunzi huyu kutambua tofauti baina ya Uislamu na dini nyingine. Mwanafunzi pia ataweza kuwa na ujuzi wa kuthibitisha mtazamo wa Uislamu juu ya madhehebu, na pia ataweza kuwa na ujuzi wa kufafanua kanuni na taratibu za familia ya Kiislamu. Lakini jambo jingine, ataweza pia kuwa na ujuzi wa kufafanua au kupanganua fatwa ya Uislamu juu ya uzazi wa mpango au habari za kudhibiti uzazi. Atakuweza kupambanua hayo. Lakini vile vile mwanafunzi baada ya kumaliza kidato cha nne anatarajiwa kuwa na ujuzi wa kugawa mirathi kwa kuzingatia sheria ya Kiislamu. Haya yote tunayozungumza ni ya kidato cha nne peke yake, ya kidato cha nyuma tulikwishamaliza. Kidato cha nne chote ndio haya mambo atakuweza kuwa na ujuzi nayo. Ataweza kugawa mirathi kwa kuzingatia sheria ya Kiislamu, ataweza kubainisha misingi ya sheria, uchumi na siasa katika Uislamu, na pia ataweza kutambua udhaifu wa madai ya makafiri wa leo dhidi ya Qur'ani. Kuna wanaosema kwamba Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, wanatoa hoja zao, hoja zitawekwa mezani, mwanafunzi ataziona, atazitazama na udhaifu wake. Pia ataweza kuchambua, atakuwa na ujuzi wa kuchambua mafunzo ya sura zilizoteuliwa, na pia ataweza kuwa na ujuzi wa kutumia mafunzo ya hadithi zilizoteuliwa, na mwisho ataweza kupambanua mafunzo yatokanayo na historia ya Uislamu baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi hivi leo. Kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi hivi leo mambo mengi yameweza kutokea katika jamii ya Kiislamu na ulimwenguni kwa ujumla. Sasa mwanafunzi wa kidato cha nne ataweza kuwa na fursa na atakuwa na ujuzi sasa wa kuweza kupambanua mafunzo yatakanayo na historia ya Uislamu baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi hivi leo. Sasa tutazame malengo ya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha nne. Hayo tuliyotazama ni ujuzi ambao unatarajiwa mwanafunzi atakuwa nao. Je, malengo ni kwamba mwanafunzi aweze kufanya nini? Jambo la kwanza, mwanafunzi aweze kuelewa nguzo ya 4, nguzo ya 5 na nguzo ya 6 ya imani ya Kiislamu. Jambo la pili, aweze kubainisha tofauti za msingi baina ya Uislamu na dini nyingine. Kuna Uislamu upande mmoja na dini nyingine upande wa pili.
Nini tofauti za msingi baina ya dini hizi, hii ya Uislamu na hizi dini nyingine. Lakini jingine aweze kuelewa mtazamo wa Uislamu juu ya madhehebu, na pia aweze kufafanua kanuni na taratibu za familia ya Kiislamu. Pia aweze kubaini fatwa ya Uislamu juu ya kudhibiti uzazi, na jingine aweze kukokotoa mahesabu ya mirathi kwa kuzingatia sheria ya Uislamu. Pia aweze kuelewa misingi ya sheria, misingi ya uchumi na misingi ya siasa katika Uislamu. Pia aweze kuchambua udhaifu wa madai ya makafiri wa leo dhidi ya Qur'ani. Jambo la tisa, pia aweze mwanafunzi huyu katika malengo kuchambua mafunzo ya sura zilizoteuliwa, na pia aweze kubainisha mafunzo ya hadithi zilizoteuliwa, na mwisho aweze kuelewa mafunzo yatokanayo na historia ya Uislamu baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi leo hii. Hayo ndiyo mambo ambayo yamo kwenye kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha nne. Tupate mapumziko mafupi, kisha baada ya hapo tutaangalia mambo mengine yanayokuja, na hayo tutayafanya kwenye kipindi chetu kijacho. Ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwatakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo kama tutakavyokuwa tunawaleteni hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.